Story kutoka WCB ni kwamba Zuchu amethibitisha kuwa atakuwa msanii mkuu kwenye fainali za African National Championship CHAN 2025 zitakazofanyika Jumamosi Agosti 30 kwenye uwanja wa Kasarani, Nairobi, Kenya. Hii ni fursa muhimu kwa Zuchu kuonyesha vipaji vyake mbele ya mashabiki wa nje ya Tanzania, kuunganisha mziki wa Bongo Flava na sherehe za soka. Imekuwa ni desturi wasanii wa Afrika kuwepo kwenye fainali za mchezo wa mpira wa miguu kwenye mashindano tofauti tofauti nje na ndani ya bara la Afrika. Kama unakumbuka, wa Nigeria wengi wameperform kama vile kwenye UEFA Champions League, World Cup, na hapo namzungumzia Davido pamoja na Burna Boy, lakini pia Rema aliperform kwenye sherehe za Ballon d'Or. Hivyo kwa Zuchu kuperform hapo inakuwa ni mwendelezo kwa wasanii wa Afrika kufanya kazi kwenye stages kubwa kama hiyo. Mashabiki wanatarajiwa kumwona Zuchu akitoa burudani ambayo haitasahaulika sambamba na ubora wa hali ya juu ya mashindano hayo. Mashabiki wengi Nairobi, Kenya wanahamu kumwona Zuchu akiperform Amanda kwa sababu ni moja kati ya nyimbo ambayo imetrend kwa muda mrefu kwa siku za hivi karibuni tangu imetoka. Amanda imetengenezwa na S2 Keys na miondoko ya ngoma hiyo inaweza kuvutia mashabiki wengi ambao watajitokeza kutazama fainali za mchezo huo. Lakini record nyingine ambayo Zuchu anatazamia kuiweka ni kupitia mtandao wa YouTube, kwa sababu sasa hivi jumla ya wasikilizaji wake wote kwenye mtandao huo ni milioni 900, na hivyo Zuchu anakaribia kuwa na zaidi ya wasikilizaji na watazamaji bilioni 1 kwa jumla kwenye mtandao wake wa YouTube. Mtandao huu ambao walitambulisha rasmi kazi za video za Zuchu wakati anatangazwa WCB na kuweka rekodi kubwa kama vile kazi yake ya Sukari ambayo ina zaidi ya viewers milioni 100. Collaborations ambazo amefanya na Rayvanny lakini pia Mbosso zimechangia kuwa na viewers wengi, bila kusahau collabo na Diamond Platnumz ambazo zinaongoza kwenye chati ya kuwa na viewers wengi kwenye mtandao huo wa YouTube. Zuchu amekuwa mfano wa kuigwa kwa wasanii wa kike, kwani mwaka 2023 alitambuliwa kama msanii wa kike wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kufikisha viewers milioni 500 kupitia mtandao wa YouTube. Sasa akiwa anakaribia bilioni 1, ni wazi kwamba jina lake litaendelea kung'ara, lakini pia kuandikwa kwenye historia ya muziki wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Rekodi ambazo mamake aliziweka wakati anafanya sanaa ya mziki kwenye ubora wake ndo rekodi ambazo mtoto wake anaweka sasa hivi. Endelea kusikiliza PJ Classic FM, utasikia kazi nzuri na kali kutoka kwa Zuchu, na usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni PJ Classic Media.